Huo ni muhtasari wa bila shaka taarifa ambayo baadaye tutaweza kukupatia nitakapokuwasilishia, na nadhani utapata nafasi ya kuweza kuipitia kwa undani ili kuweza kutoa maamuzi makubwa ambayo waandishi wa habari wanayasubiri kwa hamu kubwa. Lakini ningependa kuchukua nafasi fupi kutoa maelekezo au maelezo ya kusisitiza kwa uchache baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa katika ripoti yetu hiyo, ambayo tunadhani sisi kama wanakamati ni muhimu kuweza kueleza na kuyasisitiza. Kwa ufupi, hali ya uchumi wa vyombo vya habari nchini si nzuri. Kwa hiyo naomba sasa nigusie tu mambo sita ambayo ningependa kuyapa msisitizo. La kwanza ni kuhusiana na madeni ya vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, kilio kikubwa tulichokutana nacho wakati wa kukusanya maoni ya wadau ni madeni ya vyombo vya habari ambavyo vingi vinaidai serikali. Madeni haya ni ya muda mrefu na kwa kweli yamechangia uzoroteshaji wa ukuaji wa sekta ya habari na utangazaji nchini. Hivyo basi, kwa niaba ya wadau wa sekta hii tunakuomba kwa heshima na taadhima uliangalie jambo hili na kusema kitu, kwani neno la mama aghalabu huleta matumaini makubwa. Tunatambua pia kwamba si serikali peke yake inayodaiwa na vyombo vya habari, hata taasisi za sekta binafsi nazo zinadaiwa. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakumbusha nao watekeleze wajibu wao, kwani kwa kufanya kile ambacho wanafanya hivi sasa wanadumaza maendeleo ya habari nchini na hasa vyombo vya habari. Jambo la pili ambalo tumedhani ni vizuri kulisisitiza ni lile la ulipaji wa VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa kwenye ripoti, ucheleweshaji wa malipo ya huduma zinazotolewa vyombo vya habari unakwaza ulipaji wa kodi ya ongezeko hilo la VAT kama inavyotakiwa na TRA kila mwezi. Sasa imekuwa ni vigumu kwa vyombo vya habari kuweza kutekeleza wajibu wao kwa kuwa hili jambo limekuwa ni sugu, walipaji wa wanaodaiwa na vyombo vya habari hawalipi. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie uwezekano wa kuruhusu vyombo vya habari kulipa kodi pale baada ya kupokea malipo na wao. Jambo la tatu ambalo tunalitia msisitizo, Mheshimiwa Rais, ambalo tungependa nalo uliangalie kwa ukaribu, sera ya habari ya utangazaji ya mwaka 2003 inaeleza kwamba, na ninanukuu, raia wa nchi za nje wanaweza kuwekeza katika chombo cha habari hapa nchini kwa ubia na raia, ili mradi tu hisia za Mtanzania isiwe chini, hisa ya Mtanzania zisiwe chini ya 51% kumwezesha kuongoza chombo hicho wakati wote. Tunatambua umuhimu wa kulinda maslahi mapana ya nchi na tunatambua pia umuhimu wa kusaidia vyombo vya habari kukua kutokana na hali halisi ya kiuchumi inayoonekana hivi sasa. Kwa kuwa serikali inaandaa sera mpya ya habari na utangazaji, tunapendekeza swala hili liangaliwe kwa jicho la pili na kuruhusu uwezekano wa uwekezaji kutoka nje kuwa wa 75% kutoka ile 49, ambayo tunatumaini itasaidia tena kuinua hali ya sekta yetu. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais, ni mfuko wa mafunzo kwa vyombo vya habari, Media Training Fund. Mheshimiwa Rais, sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 imeanzisha mfumo maalum wa kusaidia vyombo vya habari. Kamati inaona mfumo huu ni muhimu sana na kama utawezeshwa, si tu utasaidia sekta hii bali utakuza ajira kwa Watanzania. Kutokana na umuhimu wake na kutokana na ukweli kwamba teknolojia imekuwa sehemu ya uendeshaji wa vyombo vya habari, tunashauri serikali iongeze mfuko huo Jukumu la kuleta kampuni changa za teknolojia ya habari, yani media technology startups, na kuipatia bajeti maalum kwa ajili ya kazi hii. Hii ni eneo na fursa ya ajira kwa vijana wengi wanaotaka kuwekeza katika shughuli hii ya teknolojia. Jambo la tano, Mheshimiwa Rais, ni matumizi ya akili mnemba, yani artificial intelligence. Mheshimiwa Rais, teknolojia ya akili mnemba, yani artificial intelligence, inakuwa kwa kasi sana na matumizi yake yanaonekana kwenye sekta mbalimbali. Tunatambua baadhi ya sekta zimeanza kujadili swala hili na namna ya kulisimamia. Kwa mfano, mwaka 2022 Wizara ya Afya ilichapisha mwongozo maalum ulijulikanao kwa Policy Framework for Artificial Intelligence in Tanzania Health Sector. Umefikia wakati wa kuanzisha mjadala wa matumizi ya akili mnemba, fursa na changamoto zake kwenye sekta ya habari na utangazaji nchini, ambao utasaidia kuweka mwongozo wa matumizi yake. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, jambo letu la sita ni maudhui salama na athari zake. Mheshimiwa Rais, kutokana na mazingira magumu ya kisheria na siasa ambayo vyombo vya habari nchini vimepitia, vyombo hivi hivi sasa vimejikuta vikijidhibiti kutoa habari ambazo zinasimamia uwajibikaji wa umma, public accountability stories. Matokeo yake ni kwamba vyombo vya habari kubeba maudhui mengi zaidi ya burudani, mapenzi, muziki, michezo, tamthilia, filamu na vipindi vya mijadala vyenye maudhui yenye tija ndogo kwa jamii. Aina hii ya uandishi inaleta madhara mawili makubwa. Inadhoofisha uandishi wenye kuzingatia uwajibikaji wa umma ambao ni muhimu sana kwenye jamii na kutengeneza kizazi kisichoweza kufikiria sawasawa kwa kuwa kinadumishwa na maudhui mepesi sana. Bila shaka sasa hivi tunaelewa kile ambacho kinaendelea. Kumekuwa na almost watu wanakiita ni comedy journalism. Tumekuwa na mambo mengi tu ya mzaha mzaha na vitu kama hivi ambavyo vinaonekana ndio vitu vya kawaida, na yote hii imetokana kwa sababu ya wasiwasi ambao waandishi wa habari wamekuwa naogopa kutokana na mazingira magumu ambayo hasa hasa yamekuwa yaliletwa hapo mwanzo. Tunashukuru katika serikali yako hii ya awamu ya tano mambo haya yameanza kuondoka kidogo kidogo, lakini kama ulivyokuwa umetoa neno la viongozi hasa wa ngazi za juu wa kisiasa ambao wamekuwa wakiingiza ubabe ubabe katika sekta hii ya uandishi wa habari, ubabe huo umekuwa mwingi, na tungeomba vile vile ongeza kutusaidia kukabiliana na swala hili. Nina uhakika hakuna chumba cha habari chochote hapa nchini Tanzania ambacho hakijawahi kutikiswa na ubabe huu kutoka kwa baadhi ya viongozi hawa. Mifano ni mingi, lakini tusingependa kuitaja hapa kwa wakati huu kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla nikushukuru sana kwa kuja kupokea taarifa yetu hii, na ni hakika kwamba mengi yale ambayo tutakuwa tumeweza kuyapata na kuyatoa, kwa sababu waandishi wenyewe walikuwa tayari kuyasema, utaweza kuyaona na utaweza kuyafanyia kazi. Tunakushukuru sana na asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Kaka Tido, naona ulikusudia kusema awamu ya sita. Kwa heshima sasa naomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri peke yenu muweze kushuka, na naomba niite ile kamati, wale wajumbe wa kamati ambayo ilifanya kazi hii, wajumbe wa kamati wale wajumbe sita, lakini na wakurugenzi wote ambao walikuwa ni makatibu wa ile kamati waweze kufika kumzunguka mwenyekiti wao wakati anakabidhi taarifa tafadhali. Na hapo tutapata picha ya kumbukumbu ya kamati pamoja. Naomba wanakamati msogee haraka haraka tafadhali. Kulia na kushoto wajumbe.
Hapa Mheshimiwa Rais tunamkosa Bwana Msigwa. Naomba mjipange vizuri hapo kwa ajili ya picha maalum ya kamati na Mheshimiwa Rais, naomba wakae vizuri hapo. Picha hii anakosekana Bwana Msigwa ambaye ndio alikuwa katibu wa kwanza wa kamati hii. Bahati mbaya hatuko naye kwa sasa hivi hapa, lakini tunakumbuka na kutambua mchango wa kazi hii aliyoianzisha. Asante sana. Asante, asante sana.